Usiku mmoja wa mvua kubwa, mtoto alizaliwa katika nyumba ya udongo iliyokuwa karibu kuporomoka. Mama yake alikuwa hana hata shuka safi ya kumfunika. Alimpa jina Baraka, jina lililoonekana kama mzaha kwa maisha aliyoyakuta. Baraka hakujua utoto wa kucheka. Alijua njaa. Alijua baridi. Alijua sauti ya tumbo likilia usiku. Akiwa na miaka 5 tu, alishuhudia mama yake akilia kimya kimya kwa kukosa dawa. Siku hiyo ndipo moyo wa Baraka ulipoanza kukua mapema kuliko umri wake. Alipoanza kuuza mikate barabarani, dunia ilimkaribisha kwa dharau. "Ondoka hapa. Hii mikate yako ni mibaya." Maneno hayo yalichoma moyo wake kama moto. Wakati watoto wenzake walipokwenda shule wakiwa na sare safi, Baraka alikuwa anatembea bila viatu, akibeba kikapu cha mikate kilichomzidi uzito. Shuleni alikaa nyuma kabisa. Siku nyingi hakumaliza hata kipindi kimoja. Alifukuzwa kwa kukosa ada, akaambiwa wazi, "Usipoteze muda hapa, wewe huwezi kufanikiwa." Maneno hayo yalichimba jeraha lisilopona kwa muda mrefu. Kulikuwa na siku aliuza mkate mmoja tu. Mmoja. Aliporudi nyumbani, mama yake alimwangalia, akajizuia kulia. Usiku huo Baraka alilala njaa, akijifunika kwa ndoto peke yake. Akajisemea moyoni, "Nitaishi tofauti. Hata nikilia sitakufa maskini." Miaka ilivyopita, Baraka aliumia kimya kimya. Aliacha shule akabaki na mikate na barabara. Jua lilimchoma, mvua ilimlowesha, lakini moyo wake haukukata tamaa. Kila kukataliwa kulimpa nguvu mpya. Alijifunza kuongea na wateja kwa heshima hata walipomdharau. Alijifunza kuvumilia hata alipokuwa anataka kulia. Siku moja akiwa amechoka na njaa, alianguka barabarani. Mikate ikamwagika, watu wakacheka. Lakini mfanyabiashara mmoja alisimama. Akamnyanyua, akamuuliza, "Kijana, bado una nguvu ya kujaribu tena?" Baraka alitokwa na machozi, akasema kwa sauti iliyotetemeka, "Nina ndoto, hata kama sina chochote."
Hapo ndipo maisha yalipogeuka. Akapewa nafasi ya kuuza dukani. Akaanza kuoka mikate usiku, akilala masaa machache. Mikono yake ilipasuka, macho yakachoka, lakini moyo wake ulikuwa unaona mbali. Miaka ikapita. Jasho likageuka kuwa mtaji. Aibu ikageuka heshima. Baraka akawa mmiliki wa maduka, kisha kiwanda. Siku aliyovaa suti kwa mara ya kwanza alilia. Sio kwa furaha tu, bali kwa kukumbuka siku alizolala njaa. Leo Baraka ni milionea, lakini bado anasimama asubuhi mapema. Anapenda harufu ya mkate ikikumbusha alikotoka. Ameajiri vijana waliokuwa wanalia kimya kama yeye alivyolia. Akiwa amesimama mbele ya jengo lake kubwa, alisema kwa sauti ya chini, "Maumivu hayakuja kuniua, yalikuja kunijenga."